Rais wetu anawapenda sana Watanzania, na upendo wa mama, mimi nawaambia watu kila niendapo, unatafsiriwa katika vitendo. Katika mkoa huu wa Arusha, lakini niongelee hapa maana tuko na Longido tu peke yetu. Katika hiki kipindi tu kifupi tangu yeye aingie madarakani, zaidi ya shilingi bilioni 14 na laki 5 zimeshawekwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Hiyo ni zawadi ya rais. Na ukitaka kujua kwamba hiyo pesa ipo na imefanya kazi mbalimbali, kila mtu atathmini mahali alipotoka, kila kijiji. Uniambie kama hakuna mradi unaoendelea. Lakini nikitoa tu mfano wa miradi hata mipya ambayo inaendelea sasa hivi, hapo Oltepesi hata kilomita 4 haziishi. Kuna shule ambayo itagharimu shilingi bilioni 4 inajengwa kwa ajili ya wasichana wetu, ambao itakuwa ni shule maalum ya science. Bilioni 3 imeshaingia halmashauri na zimeanza kufanya kazi. Ujenzi unaenda na nitakwenda kukagua, maana niko jimboni kufanya ziara mpaka tarehe 30 mwezi huu. Lakini fedha zingine zinazoendelea kuja ziko mpya ambazo hata mjui. Mndara walikuwa hawana kituo cha afya. Pesa zimeshatengwa, zinaweza zikaingia wakati wowote, hata wiki ijayo wajengewe kituo cha afya. Kimokowa walikuwa hawana sekondari pale katikati ya makao makuu ya kata. Kuna pesa ambayo wakati wowote itatiririka Kimokowa wajengewe sekondari yao. Alafu ile iliyoko mpakani ibakie ni ya kata ya Namanga. Lakini pia katika sekta ya afya kulikuwa na uhaba wa magari. Sisi tulikuwa na ahadi ya siku nyingi ya waziri mkuu kupeleka gari la afya ya Engarenaibor. Gari hilo limeshapatikana na kuna lingine wanafunga mitambo Dar es Salaam lija hapa wilayani. Magari mawili yanakuja ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya kutoa magari ya ambulance ya kubeba wagonjwa wa dharura waweze kwenda kutibiwa. Miradi inayoendelea kutekelezwa kila siku ni mingi. Ukienda sekta ya maji miradi ipo, ukienda sekta ya elimu miradi ipo, ukienda sekta ya miundombinu ya barabara mmeona madaraja mengi yaliyojengwa. Hata kama mvua ikinyesha ikibomoka, Mama Samia anajua atatupa hela, tutajenga tu tena zile ambazo zinaharibika. Mimi naandikaga vizuri sana, naweka kumbukumbu. Kuna taarifa ya utekelezaji wa ilani ya miaka 5 kuanzia 2020 mpaka 25 iko jikoni inapikwa. Siku nikileta hiyo taarifa mtashika midomo mjue kwamba wilaya hii inasaidika kiasi gani kifedha. Hakuna kilichowapungukia. Barabara hazijawapungukia, madaraja hayajawapungukia, miundombinu ya elimu na shule mpya tunazifungua hazijapungukiwa chochote. Kwa hiyo nadhani na hata kwenye misiba tupo tu, mvua ikitokea tunatuma, mgonjwa akitokea tupo.